Mtazamaji, shirika la huduma za misitu nchini KFS limekuwa mbioni kuzima ghadhabu za Wakenya kufuatia ripoti za unyakuzi wa sehemu za msitu wa Ngong. Licha ya kukiri makosa ya kutoa leseni maalum, shirika hilo bado limeonekana kukwepa masuala makuu kuhusu ujenzi wa mkahawa na kiwanja cha gofu ndani ya msitu huo. Ben Kirui ana taarifa hii kwa kina.
Siku moja baada ya runinga ya Citizen kufichua mipango ya kuharibu sehemu za msitu wa Ngong kwa ujenzi wa majengo ya kibiashara ikiwemo mkahawa na klabu ya gofu ndani ya msitu wa Ngong, shirika la KFS lilikiri kufanya makosa katika utoaji wa leseni. Hata hivyo, shirika hilo lilikwepa kuangazia suala kuu la uvamizi wa misitu. Mhifadhi mkuu wa KFS Alex Lemarkoko akihepa kuwajibika moja kwa moja, akisema suala hilo linashughulikiwa katika ofisi ya juu zaidi ambayo ni ofisi ya waziri wa mazingira.
It is true that there is a special use license that was issued on an area that is in itself is within the Kenya Pipeline where we live, where we have the pipeline down there.
Leseni yenye utata ya matumizi maalum iliyotolewa tarehe 14 Juni mwaka wa 2023 iliruhusu Karura Golf Limited kuendeleza uwanja wa gofu, mkahawa na kiwanja kidogo cha gofu katika kituo cha msitu wa Ngong Road. Alipoulizwa kwa nini hatua zilichukuliwa baada ya kilio cha umma, Lemarkoko alikata kona.
In government we have processes, and we have very many institutions that are involved in the process of issuing any license. Before a license is issued, we have field visits, we have survey taking place.
Na katika kile kilichoonekana kama mbinu ya kukwepa swala hilo, KFS ilielekeza umakini kwa mwekezaji binafsi anayesemekana kudai umiliki wa kipande cha ardhi ndani ya hifadhi ya msitu wa Ngong Road.
We have institutions and persons who seem to claim part of this forest. They claim to have title deeds, and title deeds in a forest that is gazetted are irrelevant and null and void.
Shirika hilo sasa lina saa 36 kuwasilisha ripoti ya kina kwa waziri wa mazingira Aden Duale, ambaye Jumanne alifutilia mbali leseni zilizotolewa na KFS na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA. Katika taarifa hiyo hiyo, waziri aliamuru KFS kusitisha utoaji wowote wa leseni za matumizi maalum. Wakati huo huo, wanamazingira wanaendelea kushinikiza serikali wakisema maendeleo kama hayo ni tishio kubwa kwa mazingira.
I believe that Honorable Duale has got what it takes to bring these people to recommit. Things cannot continue as they have been for the last 40, 50 years. No, no, we shouldn't.
Katika juhudi za kuzima moto unaozidi kuongezeka, huduma ya misitu nchini KFS iliepa kutoa maoni kuhusiana na msitu huu husika licha ya kutoa leseni kwa mwekezaji kwa njia ya utata mwaka wa 2023. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.